Spm Buzz.
All right, ladies and gentlemen, welcome back. It's another exclusive interview, one of a kind, with one of the best pioneers of Bongo Flava, one of the living legends we have in East Africa. Exactly. I'm talking to Master J, Master ni Master, yupo ndani ya 254 Nairobi. Siku zote nimeazimia kumtafuta, nimemfuatilia sana. I say Master akiongea kunachemka sana. Sana sana wana Nairobi wakubali kumbe ukweli. Niko naye hapa tujue haswa nini imemleta Nairobi, na ni miaka mingi sana amekuwa akikuja Nairobi akitoka. Vipi, inakuwaje safari, hali yako? Karibu kwenye Spm Buzz.
Nashukuru sana bwana, asante sana. Nairobi bwana, nimekuja kwa sababu tuna platform inaitwa Bongo Star Search. Kwa Tanzania tumefanya kwa zaidi ya miaka 14. It's a talent search based platform. We are the longest running in East Africa, sijui hata Afrika, kwa sababu hamna platform nyingine ambayo ina search for talent ambayo ime run for as long as us. This is the 15th year. We've now decided kwamba tuna cross borders, so we're going to go East Africa. So we've been to Uganda this week, tuko in Nairobi, and basically we're here to search for talent. Yeah.
Kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, ungetaka kufahamu Master J, kwa sababu Master J amekuwa kuanzia enzi ya Bongo Flava, mtu wangu.
Yeah, basically mimi nilivyomaliza tu chuo kikuu in London, City University of London 96, nilirudi Tanzania nikafungua MJ Records, na which was MJ Records ilikuwa ni studio na record label. Kwa hiyo sisi ndo mimi, P-Funk, P-Funk Majani, a lot of people know, Bonny Love na kadhalika, ni wale pioneers ambayo tulitengeneza ile foundation ya Bongo Flava. Kwa hiyo kama mimi nilianza na mtu kama alikuwa anaitwa Too Proud, sasa hivi wanamuita Sugu, who is a former MP, who went on to be a former MP. People like Joe Makini, people like Fid Q, Lady Jaydee, all of these legends walipita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tulifanya nao kazi to create the industry, which is what it is today. Yeah, what is it? And this is back in 96, 97.
96, 97.
Tulikuwa, naomba samahani if I can add, tulikuwa hatuna hata TV station wala radio station.
Tunarudi hapo hivyo, lakini tumalizie issue ya Bongo Search ambayo imekuleta Nairobi. This time mnaifanya different sana on the 15th edition. Mmemanage to bring now East African community together. Mmekuwa Uganda, mko nyumbani 254. Inakuwaje, mbona mliamua kufanya an East African version?
Obviously tunafanya kazi na partners, and the partners walikuwa wanaona kabisa kwamba this platform equity ambayo inayo kwa Tanzania tayari walishaona kwamba imeshajishibisha, so we needed to expand. So ukiona kwamba partners and sponsors wana confidence ya kuwapa hela ya kuexpand, it means kwamba we're doing well. So it's just an expansion plan. Mungu akitusaidia, obviously we'll expand it bigger than that. Lakini kwa Nairobi, I wish kuna, unajua hapa there's mad talent. Naomba tuongee ukweli. Kwa wale ambao wananiangalia, I'm going on record. Kenyans sing, sing. Ukiongea kuimba, sio ile kubana pua. Unajua sisi tunabana pua Tanzania, even though we're doing well. Lakini when you talk about singers, singers wako hapa here in Uganda, real genuine singers who sing from the diaphragm wako Kenya na Uganda. So I really hope Uganda huko tulikotoka balaa, yani ni balaa, watu wamejitokeza and we got some mad talent. So I wish the same thing would happen hapa. There's a lot of talent here. You don't need to win as long as ukiingia kwenye top 5, kwa sababu tunaondoka na 5 finalists from Kenya wanakuja Tanzania. Ukisha rudi kuja Tanzania, you don't need to win kwa sababu the opportunity ambayo unayo, tunakuconnect na media, tunakuconnect na media personalities, industry personalities, networking. Unajua network is more important kuliko tu kushinda. Kwa hiyo mi naomba watu wajitokeze. I know there's mad talent here in Kenya, so I hope watakuja and think about wafikirie kwamba okay, I'm in it to win it, Lakini kuna opportunity ya kunetwork. That is everything. Unajua every underground artist kitu ambacho ana lack ni network, and your network is your net worth.
Siku zote.
Yeah, so naomba wajitokeze tafadhali
Expectation yako itakuwa vipi?
kwa hapa. Ooh. Kama watajitokeza kama navyowajua mimi, we'll get a lot of talent from Nairobi, Kenya. Na ni watu ambao between Kenya and Uganda, I've gone on record to say it kwamba winner anaweza akatoka Kenya au Uganda, because at the end of the day this platform tunaangalia vipaji, na I believe between Kenya and Uganda there's mad talent. Kwa hiyo naomba wajitokeze sana.
My time. Kwa wingi. Tatizo itakuwa maybe mkiweza kumchukua wasanii kutokea Kenya waende Tanzania, kuna wale wasipopata ushindi wataona kweli wamedhulumika kinafsi, na watu watauliza zawadi ni gani akisha kutokea mshindi. Vilevile wanataka kuelewa wale ambao maybe hawatatokea washindi, itakuwaje, maisha itaendelea vipi? Kwa sababu unajua sometimes tukisha wasaidia wasanii tuwapatie maybe platform au upcoming wapate platform kujulikana, sometimes wao urudi utulie, wanaanza tena mwanzo, hawana zile network, sanaa inaishia hapo.
Hapana, ndio maana nikaanza kwa kusema hivi, wasifocus tu kwa yule mshindi, kwa mtu ambaye who is driven, hungry and talented, opportunity kama hii anaanza to take advantage of it. You have to network. Unajua unapokuja Tanzania, hii platform kuna a lot of things uta benefit. Kuna ile kwamba kuna coaching, umeelewa? Coaching how to sing, whether you are a rapper, stage performance, dress code, branding. There's a lot watajifunza kutoka kwenye hii platform. But the most important thing is network. Usikae tu, umeelewa? Master J, naomba zitete, naomba zitete. You're going to get to meet Idris Sultan. You're going to get to meet Mina Ali. These are people who are well connected with the industry. You're going to get to meet Rita Paulsen, Master J, Salama Jabir. Ukitutumia sisi vizuri, tunakuconnect with anybody that you want within the industry. The networking is more important than the money. Umeelewa? Obviously watu wanaulizaga, so what about the money? About okay, sawa, mshindi haondokagi na less than $10,000 to put in their pockets. But for me that's not the value in a platform like this, which is worth over easily $100,000, is the network. Bwana Master J, nataka kukutana na Adam Mchomvu, nataka kukutana na sijui Diamond, nataka kukutana na you use us. Umeelewa? Usingepata hiyo opportunity if you don't, you won't get that opportunity if you don't come to a platform like, and that is what is important. Tuna watu ambao hawakushinda Bongo Star Search. They are living large because they capitalized on the fact kwamba mimi hawa watu nitawatumia ili niweze kutoboa kwenye industry. If you don't have connection, Bongo tunaita connection, kama hauna connection hauwezi kutoboa. So that's what they're gonna get from a platform like this. Kwa hiyo naomba wajitokeze. It's not just about hiyo dola 10,000. Dola 10,000 unajua kama wewe ni mtu wa bata inaweza kaisha ndani ya mwezi. Lakini network is your net worth. It's worth over easily kwa haraka haraka, probably more $100,000 what you're gonna get from BSS. So that's what I want people to focus on.
More.
Yeah, more. Kwa sababu ukiwa una kipaji afu wewe ni underground, you're always thinking nitampataje mtu fulani, nitampataje, you get it?
Oh, kweli. Kweli.
Lakini here you are, umekuja Dar es Salaam, you have access to me, you have access to Rita, you have access to Salam, you have access to Sanaipei in terms of hapa industry hapa, you have access to Idris, you have access to Mina Ali. Come on, man.
You have
If you don't know how to capitalize on that ili utoboe, you're not serious. So
Hopefully they'll take advantage of it. You've mentioned everything regarding to Bongo Talent Search happening on Friday and Saturday at Kumbushe?
nini theater? Rita.
National Theatre, KNT.
Yeah, sorry. Normally, yeah.
Pale KNT.
So it's happening at the National Theatre. Naomba wajitokeze. Itakuwa Friday and Saturday. Please come. Mimi napenda sana wale wasanii ambao wana talent. Come and get connected. Alafu kipaji chako kiweze kunufaisha maisha yako. Get connected.
All right.
Yeah.
Connection is very important. Hata Nairobi siku zote wanasema lazima mfahamu mtu, ujue mtu ambaye anajua mtu na mtu na mtu na mtu.
Tusonge kando kidogo kwa wale maproducer wa Tanzania ma East Africa ambao walisoma, wamesoma, yani wameheshimika kimasomo. Master J, umesomea London, ukarudi ukapata mziki bado tunajitafuta tafuta, mkaanzisha Bongo Flava. Heshima sana Master J Records. Kwa wale ambao wanafahamu, Master J Records imekuwa ni studio ambayo mpaka leo hii tunazisikiza mahit za Tanzania, Bongo Flava haswa, kutokea pale Master J Records. Leo hii niko na CEO mwenyewe hapa hivi, tupige story, tuzungumze, tujue tunakosea wapi, kwa sababu mtu kama Master J ambaye aliweka wakati yake akainvest akajinyima siku zote, na hiyo wakati kuwa producer ilihitaji mambo mingi sana. Hatukuwa na teknolojia. Ukiangalia sasa kuna transition, vitu zimekuwa rahisi siku hizi, maproducer ni wengi, beat killer ni wengi, yani mambo ni mengi sana. Ukizungumzia kidogo, nikikurudisha nyuma awali kidogo, nakumbuka ile chumba chako ambayo yani ulikuwa unapiga piga kile kidude mpaka leo hii, mpaka sasa, safari ilikuwa vipi?
Ah, mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana ukizingatia kwamba mi nilimaliza chuo kabisa. Kwa hiyo nilivyorudi Tanzania nikaanzisha MJ Records ambayo ilikuwa ni studio na label. Babangu hakuongea na mimi miaka hii, marehemu babangu, 4, kwa sababu mzee, mimi ni Mchaga, ni kabila ambalo we really believe in education. Sasa umemaliza chuo kikuu, umefaulu, sasa kwa nini unakuja kuwarekodi hawa vijana wanavaa suruali chini ya makalio? Yani babangu hakuelewa kabisa. So the first challenge ambayo nilikuwa nayo ni kwamba mzazi wangu did not see my vision. So tuligombana, hatukuongea for like 4 years, lakini before he passed away, lakini tulikuja ku reconcile na alikuja kuona mafanikio makubwa sana, because by that time I had four studios. I was making some good, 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 good money. So at least he saw my vision before he passed. May his soul rest in peace. So, lakini okay, going back to the industry, it was also hard kwa sababu tulikuwa hatuna media outlet. I think our first radio station and TV station ilikuwa 94, 96. That's when we got our first FM and TV.
TV.
Before that tulikuwa tuna RTD, Radio Tanzania, ambayo hiyo ilikuwa ni shortwave, ilikuwa sio FM, ilikuwa alafu walikuwa wapigi kabisa miziki ya kizazi kipya. So I loved music, we really supported it, lakini tulikuwa tuna outlet. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, marehemu Reginald Mengi alikuja kuanzisha IPP Media, akaanzisha Radio 1 na ITV, so we started getting a sehemu ambayo our music can be played and na watu wanaweza wakasikiliza. And then after that there was another radio station that came after that. God bless Joseph Kusaga. He's the owner of the radio station. And then after that, things blew up. Once we had places where our music could be played, the market started creating itself, and so the music started getting a lot of publicity. And then distributors started calling us distributors, and we started making money. So after, I think from early 2000, that's when in Tanzania we started making some good cheddar. So, but lakini mwanzoni it was very tough. Yeah, and like I said, kwa sababu mzazi wangu yeye mwenyewe alikuwa anaona nimekusomesha mpaka Ulaya, tunaita Ulaya, and then unakuja kufanya mambo ya kipuuzi. Lakini by early 2000s we started seeing fruits of our labor. So yeah, mwanzoni the challenge was that.
Ilikuwaje we kama producer kwanza watu kukuamini we kama producer, kwa sababu unajua umekuja kwenye industry ndio mnaanza, experience bado. Vile vile ilikuwaje nyinyi ku make sure sasa wasanii wako ambao unawarekodi wanaweza kupata fursa kupata ile airplay pale kwenye stations, na changamoto zilikuwa kama kawaida?
Ilikuwa ngumu kwa sababu hata hiyo radio station ambayo nilisema ilianza, mziki wetu bado ulikuwa mwanzoni, kumbuka kulikuwa hamna Bongo Flava, there was just bongo hip hop. Ilikuwa tu ngoma ngumu, yani ngoma zile ngumu, hata mademu hawezi kusikiliza hizo ngoma. So we got a lot of resistance from the radio stations. So eventually we had to adjust. Mimi na P-Funk tukasema, ah, unajua wasichana hawapendi, yani ngoma zilikuwa ni ngumu, naomba nikwambie ukweli. Tuka adjust. That's when we started putting singing choruses kwenye hip hop. Tunakuwa tunaweka wasichana, and the first person I used kwenye ngoma, it was my sister.
Huwezi amini, ngoma ilikuwa inaitwa Are You Down by a group called The Diplomats. So nikaona kwamba hebu let's introduce kwenye hook tuweke kitu laini so that at least even the girls au wanawake wanaweza wakasikiliza. That helped, that really helped. So eventually that went on to become Bongo Flava, because kwenye hizo hizo ngoma ndo tukaanza kuwatumia kina Juma Nature. Juma Nature alianza kwa kuimba chorus kwenye ngoma za watu wa hip hop, lakini and then one day we were like, these people that we're using on the chorus, kwa nini wasiwe na nyimbo And that's how Bongo Flava started. Kwa hiyo it was like, ah, acha Juma Nature awe na ngoma yake mwenyewe. Yeah, so
Kwa wale ambao wanatusikiza ama wanatazama sasa hivi, ungetaka kufahamu Bongo Flava ni mziki wa aina gani?
It's very easy for me, unajua ukiniuliza, kwa sababu we were there. So what we did with Bongo Flava is this. It's a very simple formula. Tulichukua R&B, reggae na raga kwenye upande wa mziki tukazimix na hip hop music samples. That's the combination that we did upande wa mziki. Upande wa vocals, what we did is kwamba walikuwa wanaimba kwanza Kiswahili. You get it, eh? Alafu secondly, walivyokuwa wanaimba walikuwa wanaimba Arabic scale, kwa sababu a lot of our Bongo Flava artists, if you notice, they're Muslims. Kwa sababu mtu kama Mr. Paul, Lady Jaydee ni watu ambao wametoka kwenye background ya kwaya. Kwa hiyo wao wanaimba major, minor scales kama kwa wazungu. What is unique about Bongo Flava ni kwamba a lot of the artists are Muslims because wanapitia kitu kinaitwa madrasa. So ukiwa kwenye madrasa unapitia scale ambayo ni Arabic. So mtu kama Juma Nature tulivyoanza kipindi kile au Dully Sykes, they are all Muslims, wamepitia madrasa, walikuwa wanaimba Kiswahili and then scale ambao walikuwa wanaimbia is Arabic scale because background yao ilikuwa ni madrasa. And that's Bongo Flava. That's it. That's the formula. Na mpaka leo ukija ukiangalia watu kama kina Marioo, they still wanaimba Kiswahili, alafu ukiangalia scale ambayo anaimba ni Arabic. Zuchu is the same thing. So it's going on until today. The underlying beat inaweza kuwa mapiano, inaweza kuwa Afrobeats, lakini ili iwe Bongo Flava, Kiswahili, Arabic scale. Yeah.
Ilikuwaje mziki wa Bongo Flava watu kuikubali sasa hiyo wakati unaanza, hii ni ya kwetu, lugha yetu ya Kiswahili, ilikuwa vipi?
Ilikuwa ngumu sana. Watu wazima waliikataa, walisema ni mziki wa wauni, wavuta bangi. Ilikuwa ngumu sana. But eventually media ilianza kupush, na media ikishaanza kupush something, jamii inakubali. So ndo maana nasema eventually distributors na promoters wakaanza kupiga simu. Umeelewa? And we started making money. So I nawapongeza wale watu ambao walianzisha radio station, walianza kupush our content, which created the music industry.
Hiyo wakati mlianza kutengeneza hela, kuna watu wangetaka kufahamu, ukitoa show na kuuza kaseti, we kama producer ulikuwa unaona hela vipi? Ilikuwa ni ile fee ya studio session na wasanii walikuwa na benefit vipi?
Yeah. Sisi tulikuwa tuna record, mi nilikuwa na record label, P-Funk alikuwa na record label. Bonnie Love alikuwa na record Mawingu Studio, which also belongs to huyo Yoko Saga. So we made money from being a label. We were not beat makers. Unajua sasa hivi a lot of people are beat makers. Msanii anakuja anakulipa hela, like $1,000, anachukua biti alafu anaenda kufanya biashara. We owned the songs. So that's where we made the money. Kwa hiyo ulikuwa unatengeneza wimbo, una hit, unatengeneza album, unaenda kwa distributor. Distributor alikuwa anakupa advance before even selling one. Ilikuwa ni tape, kulikuwa mna CD. Kabla hajauza hata tape moja. Sasa kipindi kile kama nakumbuka my first group Wagosi wa Kaya, advance ilikuwa milioni 50. That was like in 2000 and sijui early 2000. I don't know what it is, but for now it's like 30, $40,000 back then.
Back then.
By the time tumefika kule mbele na Sugu, an artist called Sugu au Lady Jaydee, tulikuwa tunachukua advances milioni 200, which is like, kwa today is like 70,000, $100,000.
100,000.
Sema there was no internet, so it was never documented how we balled, how we lived our lives, but we made good money.
That time back then hatukuwa na internet, lakini mziki ilivuka border.
Kivipi?
Radio. Radio is king. Back then radio and TV was king. So like in Tanzania, may his soul rest in peace, there was a young gentleman called, sitaki hata kuanza kumwongelea kwa sababu naweza nikaanza hata Mutie, he's late now, but he started what is called East Africa Radio and East Africa TV.
Kulia.
That blew us up throughout the whole region. Throughout the whole region. So Mutie Mengi, he, no, a lot of people don't speak about, I was there, so I can speak about it. He is so instrumental in blowing our music, not just in Tanzania. He blew up in Kenya. East Africa Radio was big in Kenya, was big in Uganda, and our music catapult.
Very big.
Yani we went from hey, 100 to millions. So may his soul continue to rest in peace. Na mi naomba nimwongelee. He was very instrumental in making our music and us making a lot of cheddar. Because then promoters were not just calling from Tanzania, they were calling from Uganda, they were calling from Kenya, na kadhalika. And a lot of artists and labels, we made a lot of money because of his platform, the radio station and the TV station. It's a pity the good Lord had to call him early. I don't know where would have been if he continued, because he was the, I believe, this is my point, he had the vision. So if he was still around, I think tungekuwa mbali sana.
Tungekuwa mbali kimaisha pia.
Sana.
Kimfuko.
Yeah, sana.
Hiyo wakati ulitengeza kama shilingi ngapi kama utaniruhusu kuniambia?
Yeah. Me, overall, just with one group ile, over a period of one year, haikufika B. Lakini milioni 500 sawa. So it's like $200,000 just with one group that I had signed. They were called Wakosi Wakaya within one year. Yeah. But over years, we made a lot of money.
A lot of money.
Yeah.
Mziki umekuwa kubwa, Wakenya umewakubali, East Africa TV imeweza kuziconnect pamoja. Tumeona kina Ay wanashuka 254, tunaona kina Jaguar wanaenda 255. Tumeona mzunguko wa East Africa pale. Hiyo wakati mziki yani ilikuwa mpaka Wakenya wanafanya ku nitongaje benchmarking pale Tanzania. Vipi? Inakuwaje? Ulikuwa unahisi vipi ukiona mziki wasanii wa Kenya wanatokea Kenya wanakuja Tanzania kuomba kolabo, kujifunza mpaka mziki?
Sasa naomba nikwambie ukweli. Tulivyoanza sisi back in 96, Kenyans walikuwa mbali. So, hata Uganda, sound wise, industry wise, wani walikuwa mbali sana. There was a time when msanii wa Kenya Uganda anakuja analipwa dola 2,000 Rita, eh? Dola analipwa msanii wa Kenya Uganda analipwa dola 2,000, msanii wetu analipwa like I said it in dollars, analipwa Mtanzania wa Bongo anaweza akalipwa hata 30 $50. We were so behind. The production of the audio was so ahead of us. Video ndo usiseme. You get it, eh? So one of the pioneers ambaye alisema kwamba akaja akasema, "Jay, hivi kwa nini na sisi hatuwezi kuwa kama hawa is Ay Ambwene?" I give him big up. Alipanda kwenye basi as a pioneer, akaja mpaka huku to net work.
Wow.
Ndio maana anasema hata washiriki wanakuja kwenye Bongo Star Search, stop concentrating on the money, concentrate on how can I network the hell out of this. You get it? Ay alipanda basi akaja mpaka huku. He was one of the first ones. Tukamcheka, tukaona, ah, we utaenda huku utakula za uso, eh.
Aibika.
Lakini he came here, bahati nzuri, he has a very good personality and he's very charming. Alikuja ku network the hell out of Kenya, akafanya nyimbo, sio just one song, akafanya video. When he came back to Tanzania, we were like, "Wow, kumbe inawezekana." Do you know I got on a bus nikaja, nobody knows this, I got on a bus nikaja Kenya. Unajua nani alinipokea? Mungu, no, sio msanii, producer Ted Josiah.
Msanii wa Kenya.
By that time his studio was digital. We digital Tanzania, we were recording on tape, four track. So I came here, guess what? Alinipokea kwa mikono yote, akaniambia, "Njoo, njoo, njoo, njoo." Ah, nikaja, akanipokea, nililala kwenye kochi nyumbani kwake. He taught me so much. Akaniambia about branding, advertising.
Because also kulikuwa kuna, yeye alikuwa anafanya biashara ya kurekodi matangazo. He taught me about a lot and then how to go digital. When I went back to Tanzania, the rest is history. I fought hard to upgrade the studio. Nikaanza kujibrand tofauti. I started looking for advertising work. I big up Ted. Ah, God bless his soul. Najua mpaka leo yupo, we stay in touch. God bless his soul kwa kunipokea. So AY he set the benchmark. Mimi I followed very quickly and the rest is history.
Mbona ilikuwa hard sana for Tanzanians kutransition now to digital?
Ah, hela iko wapi? Kwanza tulikuwa tuna hela. When we started there was no industry, so there was no money. So when I had to transfer, me and P-Funk, when we had to transform from analog to digital, we basically had to look for venture capitalists because there was no money. Kwamba bana, tukifanya hivi baadaye tutakuja kutengeneza hela. So one of the people who invested in my studio to go digital, I'm going back to Mutie Mengi.
Mtia mengi.
So I went to see him and he was like, aha, nikamwambia bana, mi nimeenda Kenya. Yaani ili mziki wetu utoboe, we need to upgrade. Sasa yeye tayari alikuwa na, he was starting out his radio and TV station. Akasema sikiliza. Akanisikiliza, he didn't say anything. He was like, basi nimekusikia. Akaniambia, "Ah, haya bwana, kwaheri." Like 2 months later, akanitafuta akasema, hebu njoo, nataka niongee na wewe. I went to his office. Sawa. So tukawa tunaongea. Sasa you know what pissed me off? Tukawa tunaongea, nikiangalia pembeni hivi kuna boxes ya Alesis, ADAT machines, kuna hivyo the digital mixers, and I said, I was thinking, this bastard. Kumbe alinisikiliza, amekuja kunionyesha kwamba anakuja kufanya yani yale yale ambayo nilikuwa nakafanya.
Kufanya kazi yako.
So he just talked to me for like 2 hours. Tukawa tunaongea tu, and then I'm looking at the boxes. I was pissed. But guess what? Nilivyonyanyuka akaniambia, basi poa bana master, tutazidi kuonana. Nikaondoka. When I was about to get out of his office, akasema, by the way master, chukua mizigo yako. The fuck man, the fuck. Nikamwambia unasemaje? Chukua mizigo yako hiyo. Uko serious? Sasa chukua mizigo yako. He gave me that equipment for free. No questions asked. Akaniambia, listen, nenda kapambane na industry yetu so that we get up there. What an unsung hero, man. It's a story that naongelea mara chache sana. For free. He easily gave me equipment worth over $30,000.
Ili transition vipi maisha yako na mziki ya Tanzania?
Baada ya hapo, woo! Yani nilianza kurekodi Bongo Flava, Bongo Hip Hop, Bongo Rap, choirs, bands, kila and the music up, yani niliweza kuupgrade mziki wa Bongo. So namshukuru sana marehemu Mutie Mengi, and it's a pity I don't talk about it as much ili people wajue kwamba he was the reason kwamba alinitoa kwenye level hii analog kwenda digital mpaka mziki wetu ukawa una a whole different quality, yeah.
So ilikuwaje sasa AY amekuja Kenya, amekuwa mkubwa, quality of video amazing. Nadhani pia kule nyumbani ma directors ndio walikuwa wameanza kujitafuta hivi. So mziki wa Kenya that time ilikuwa vipi?
Ulikuwa uko juu sana.
Ukiangalia kama producer, kama Mtanzania.
Mziki ulikuwa uko juu sana, naomba nikwambie ukweli. At that time kulikuwa kuna nini wale Ogopa Ogopa.
Ogopa DJ, Calif Records.
Ah, yeah. Yani Calif Records, yani Tanzania ulikuwa, yani that was just like the benchmark. Umeelewa? Kwa hiyo sisi we had really had to upgrade. Ndio maana nasema AY alivyorudi tukaona kwamba ah, kumbe inawezekana, kwa sababu alirekodi huku kwenye studio kali, akashoot video kwenye ne. Ndio maana hata sisi watu wa audio were like, but we needed to upgrade our equipment. Ndio maana nasema nilivyoongea na marehemu Mutie Mengi and then he did that, it allowed us sasa kufanya production ambayo it's at par if not better. Ndo tukaanza sasa kupambana na Wakenya mpaka leo hii tunapambana kweli kweli. Yeah.
Safari ilikuja kidogo mkatupita kama sijakosea, lakini hiyo wakati pia kulikuwa na zile tuzo ambazo yani Wakenya walidominate. Nadhani Watanzania walikuwa wanaiangalia MTV Awards, Afrima Awards.
Sawa back then, lakini sasa hivi hazitubabaishi hizo.
Transition ilikuwa vipi sasa? Mlikuwaje mkakuja mkakuwa wanafunzi, mkakuwa walimu, mkatuacha kimziki?
Tunapambana. Naomba nikwambie ukweli, sisi tunapenda kuangalia, alafu tunajiuliza tunafikaje Pale. Sisi hatukati tamaa, tunaonaga kabisa. Mi nakwambia, at that time mi na P-Funk tulivyokuwa tunaangalia, tukasema, "How do we get there?" First thing is equipment. Education of production, we didn't have a problem kwa sababu mi na P-Funk tulisomea sound engineering. Yeye alisomea Holland, mi nilisomea Uingereza. That part was not a problem. The problem, yani the challenge was equipment. Once we got the equipment, ah, wewe, it was very easy kupambana na Wakenya. Lakini it wasn't just about the production. Tulikuja huku kuanza ku network. We had to, you see, ndo maana hawanielewi hawa mi navyosema kwamba washiriki ambao nataka waje BSS. Your network is your net worth. Unaweza kuwa hujui kuimba vizuri, lakini kama una network nzuri unatoboa. So we had to come here physical. We came, umenielewa? Hatukubaki Tanzania. Ndio maana mi nakwambia kabisa, nilikuja huku nikakutana na Ted. Ted akanifundisha kuhusu production, branding. Ted akaniconnect na industry, radio station, TV stations. We came, umenielewa? Sasa that is what is important. Ndio maana nasema hata hao wanaotakiwa kuja kwenye Bongo Star Search, stop looking at the money, look at network is everything. Ukishakuwa na network, basi bidhaa yako ni rahisi kuitembeza.
Alright, mziki ya Bongo Flava uko na flavor fulani. Tukiangalia miaka na miaka, nadhani kumekuja na genre tofauti tofauti. Kumekuja mapiano, sahii kuna bongo piano, Wakenya wamekuja na gengeton, genge, tuko sahii na urbanton. Wewe kama mwanzilishi wa Bongo Flava, ukikaa nyumbani uangalie, sisi tuliipigania sana mziki wa Bongo Flava. Saa hii kuna uhuru, ni haki, kila mtu ana haki ya kufanya mziki anataka, lakini ile urithi, kusema ni ile mziki wa Bongo Flava ni kama tunaipoteza.
Ni kweli. Huu ni mtazamo wangu. Walikuwa wanatakiwa kupokea vijiti vijana na waboreshe Bongo Flava into something even better. Hii tabia ya kukumbatia miziki ya watu, mi sikubaliani nayo. We are going to do well in East Africa. Narudia tena, hapa East Africa tutafanya vizuri tukikopi Afrobeats, tukikopi amapiano. Hapa East Africa tunafanya vizuri. And our artists, by the way, are signing million dollar distribution deals. Million dollars, sio shilingi, million dollars. They're doing very well. Lakini mwisho wa siku ukishamaliza East Africa lazima upanue mipaka to the rest of the world. Hauwezi kwenda kushindana kwenye platform kama Grammy tuseme, kwa kutumia genre ya watu. Sidhani Davido hata siku moja atapeleka wimbo wa Bongo Flava Grammy. Sidhani hata siku moja Cassper Nyovest from South Africa atapeleka wimbo wa Bongo Flava to the Grammys. They will never ever. Umenielewa? Why don't they do that? Because wanaelewa kabisa hii ni genre, hata tukifanya tunafanya kwa ajili ya strategic business strategic strategies, kwamba huu wimbo fulani tunautoa ili tuteke East Africa. Lakini at the end of the day they will always go back to their genre because that's their unique identity ambayo ni rahisi wao kupeleka to the world because no, it's not available anywhere else. Kwa hiyo msanii wa bongo kupeleka amapiano kwenye platform kubwa kama Grammy, it makes no sense, kwa sababu kumbuka wale ambao wako kwenye academy ya Grammys, those are professional, umeelewa? So they'll be like, "We unaitwa nani?" "Ah, mi naitwa Juma." "Unatoka wapi?" "Tanzania." "So what genre of music do you do?" "Afrobeats." They'll be like, "But that's from au Nigeria."
South Africa.
Automatically they won't take you seriously, unaelewa?
No.
You get it? So what I'm saying is the formula ambayo tunatumia sasa hivi, it works in East Africa, but when you need kupanua soko lako beyond East Africa, itakuwa a bit hard kwa sababu huwezi kufanya piano vizuri kuliko South Africa. Nasema, narudia tena, msanii wa South Africa hawezi kufanya Bongo Flava kuliko Marioo. Msanii wa Nigeria hawezi kufanya mziki wa Bongo Flava kuliko Zuchu.
Kweli.
You get it? It's our genre.
That's true. That's very true.
And that's why that's what you take to the world, because that's your unique identity. Lakini wasanii wetu, because they're signing million dollar distribution deals, they're like, "Ah, master, shut the fuck, shut up. Sisi tunatengeneza hela. Haya mambo yako wewe utajua wewe mwenyewe." But you will remain within East Africa. Yeah.
Unamaanisha kwamba wasanii sasa wanafanya mziki tujue hela, ama kulikuwa pia vile vile awali kulikuwa na debate, tuanze kuimba mziki ya kizungu, tuweke kizungu kidogo, maybe watatusikiza. Huenda maybe Wasanii wa East Africa kutoimba genre yao imefanya wamekosa tuzo kama nomination kama Grammy, kwa sababu Tanzania ilileta debate. Kuna watu waandishi wa habari mpaka waliandika barua haswa kwa Grammy.
No. Angelique Kidjo kwani anaimba Kiingereza? This is somebody who has won Grammys. Artists from East Africa who are singing genre tofauti kabisa. Grammys is not about Kiingereza. Grammys is about art, the art, mastering your art. That's what they wanaangalia hicho. Kwa hiyo kuna wasanii kutoka Ghana, kutoka sijui Cote d'Ivoire, kutoka wapi, wameshinda Grammys zaidi hata tano. Hawaongei, hawajaimba hata neno moja la Kiingereza. It's not about English. It's about art. Ndo hapo sasa watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kwani Wakongo wanaimba Kiingereza? You know what I mean? So I don't agree with that. It's just about art. Na mimi naamini kabisa kwamba from Tanzania tuna genre inaitwa Singeli. If the beat makers would be serious about upgrading that sound, we would have a very unique sound that inaweza ikatesa the whole of the world. Yeah.
Wasanii wanaifanya mziki kibiashara, wanaifanya kwa kupenda kufanya mziki. Vile vile inaleta swali kwamba tuna wasanii ambao wanaweza kupata fursa ya kushinda Grammy. Inamaanisha wasanii wetu, are they talented?
No. Sasa hapo mi nitajibu sasa, let's go kwenye hawa ambao tunao sasa hivi hawa. Kama wataendelea kufanya wa kwetu sasa, mi I'm not talking about Kenya, huyu. Hawa wakiendelea hayo wanaofanya, no. Lakini tuna wasanii ambao bado they are bubbling under. Sisi tunawaona wakija eventually kutoboa, they will take the Tanzanian music to the rest of the world. Lakini inabidi hawa wazee kwanza waondoke na waende tu na mambo yao.
Wataondoka vipi?
Yani wameshafanya yao, hapo walikofika ndo mwisho. We need people who are very creative, who are thinking different to take our music to the next level.
Kwa sasa kwenye mziki ya Bongo Flava, kwa mziki ya Tanzania, hatuna msanii hata mmoja wewe unaweza sema huyu anaweza kutupa ile fursa hata ya nomination kwenye Grammy.
Kwenye A-list hamna. Hamna.
No hard feelings.
No, na nitawataja kabisa. Diamond hawezi, Harmonize hawezi, Nandy hawezi, Billnass hawezi. Lakini we have artists ambao bado hawajainyuka. Yani there's an artist ambaye who's doing very well in Tanzania right now, anaitwa Fina au Sarafina. Alikuwa winner wa Bongo Star Search. Ame downgrade sana, lakini yule wangemruhusu awe yeye. Yule ambaye sisi tulimwona kwenye BSS anaweza kupeleka mziki wetu anywhere. Abby Chams, we have an artist called Abby Chams. Yule tungemruhusu au angekuwa na the right partnership, anaweza kapeleka mziki sehemu nyingine. Lakini hawa A-list wetu hawa hamna kitu.
Hamna kitu. Ukiangalia mziki ya Kenya inakuwaje wewe kwako ukiona? Tunakosea wapi? Kuna wakati fulani umeonekana kwenye mtandao unasema sisi na kizungu yetu hatuendi kokote.
Wakenya wanaturingeti. Unajua, whenever we have a debate, tukishinda Tanzania, lakini you guys don't know English. Sasa Bongo tunasemaje? Kiingereza bila hela ni kelele tu, ni kelele. Sikiliza, music is about branding. Wakenya, our artists, for all that I've said mpaka sasa hivi kuhusu A-list wetu, wanawazidi A-list wa kwenu kwa sababu yani you guys hamtufikii kabisa kwenye branding. Wasanii wetu, they understand it's not the singing business, it's the entertainment business.
Showbiz?
Showbiz. In a nutshell.
Tunakosea wapi? Kwani hatuna talent?
Kuimba, ndo maana nikasema hivi, kwenye BSS wakija waimbaji watafanya vizuri sana, lakini sehemu ambayo Kenyans wanashindwa kuelewa, kama unaimba sana au una rap sana lakini you don't understand branding and showbiz, haisaidii kitu, hautafanya biashara.
Haisaidii kitu.
And this is where tunawazidi. Mi naongea clean na sio kwa roho mbaya. Kenyans singing, they sing better than us.
Kuna wasanii ambao wao unawakubali, unaona hawa wakipata branding poa, management vizuri, basi wanaweza kufika ile level nyingine fulani.
Ndio, sitaki kuanza kuwataja, sitaki, lakini wawachukue managers wetu kwa sababu the one thing that we know how to do is showbiz.
Mbona usiwataje, wapatie maua yao?
That's it.
Wakenya wakifanya showbiz inaonekana wanafanya kiki pia.
Sasa they don't know, hawajui kuifanya vizuri. Wao wakifanya, unajua it's supposed to look organic.
Tofauti iko wapi?
Look and sound Organic. Usifanye kiki kama kiki, inatakiwa kuonekana organic, and that's the difference. If it's not organic, inakuwa haina impact, and that's where sisi tunafunika. Unaona?
Kuna wakati fulani kulikuwa na debate pale online. Kuna msanii nitamzungumzia, nitamtaja, rafiki yangu wa karibu sana, Khaligraph Jones.
Yes.
Aliweza kuambia wasanii wa hip hop wa Tanzania wamepotea. Aliweza kuamsha, akawapatia diss track. Tukaona response kadha wa kadha. Kwako wewe kama producer uliona ni sawa, ilikuwa haki, tumeangusha kama hip hop talents tunalala?
Hip hop imelala Bongo. Khaligraph Jones was right. Hip hop imelala. Hata ukiangalia Billnass kaacha hip hop, sasa hivi anafanya amapiano.
Bongo Piano.
Eh, umeelewa? Hip hop kwa Bongo imelala, sio kama kitambo.
Kitambo.
Hii rapping wise yeye ni mkali sana. Kuna wasanii wachache sana wa Bongo ambao wanafanya hip hop, they can go toe to toe with wachache, lakini wapo. Umenielewa? What he said was true. Hip hop imelala. Ndio maana hata Billnass mwenyewe yule ndo unajua ndo alishinda mara ya mwisho best hip hop artist kule Tanzania, lakini he's not doing hip hop kwa sababu ameshaona kabisa hii genre kwa sasa hivi hamna biashara. So what he said was right. Wabongo wengi walireact kwa hasira, lakini ukweli unauma. Mi nakubali when somebody amegonga Ikulu, sehemu ambayo inauma, sisi tunasema amegonga kwenye mshono. Nakubali, he's right and we need to do something about it.
Yes, right. We need to do something about it. Kufunga kwako Master J Records, unajua pia wengi walisema ningepitia mikono ya Master J basi ningekuwa msanii ambaye nimekamilika. Kuna wasanii wengi wana run label Tanzania, na ukiangalia sasa wale wasanii ambao wamesainiwa kwenye hizo lebo hawafanyi vizuri sana. Unapata CEO ama mwenye lebo ana end up kupush mziki yake back to back. So hizo lebo za Tanzania ukikaa chini uangalie, kuna lebo haswa inafanya recording label vile inafaa kufanywa, na kuna lebo ambayo wewe unaweza sema kweli hii inaweza msaidia, ama msanii huyu amesainiwa kwenye hii lebo basi atapotea.
Huu ni mtazamo wangu. Lebo nyingi Tanzania ambazo zinajulikana, they are owned by an artist. Umenielewa? Sasa hiyo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu in Tanzania kama unataka kusaini msanii, you need a lot of money. Naomba nikwambie ukweli. Kama wimbo mmoja Bongo tumeshazoea sasa hivi 50 to 100 $50,000 yani ni minimum. Yani kutoa wimbo huu mmoja.
Moja.
Sasa wewe unasaini watu wanne. Umeelewa? Wewe mwenyewe msanii. Sasa wewe, are you gonna concentrate on wasanii wako? Ndio maana unaona a lot of labels zina struggle except for Wasafi, kwa sababu yule fala ana hela. Umeelewa? Yeye anaweza akajipromote mwenyewe na akapromote wasanii wake. Sasa hawa wengine sidhani kama wana hela kama yeye, ndio maana unaona wasanii wao wana struggle. Sasa wewe mwenyewe msanii, wewe unahitaji kupump in like 50 to $100,000 every release. Sasa wewe utaipeleka kwako au utapeleka kwa wasanii wako?
Wasanii wengine.
Huo ndio mtazamo wangu kwamba ndio maana unaona a lot of artists that start label and sign artists, the artists are struggling.
Na they end up even leaving the label.
Lakini huyu mmoja anafanya vizuri kwa sababu huyu fala ana hela. That's the only difference.
Zungumze mziki kama biashara.
Yeah.
Tumeona wasanii wetu wa Bongo Flava wameingia kwenye eneo biashara ya media. Kuna watu wamefungua radio station, kuna watu wamepatana na watu kwenye radio station. Huenda wale wasanii wetu wa A-list ni kama maybe makali yanaisha, mziki aina ya biashara, wako na exit plan maybe, wanasema hey, acha tukue wana biashara kwa sababu tusipate aibu, wale wadogo wanakuja kwa mbio.
Hapana, hiyo ni mbinu ya biashara tu. Unajua hawa wasanii ambao wameanzisha media ni watu ambao they have a huge following na wana equity ile mbaya. Wangekuwa wanashuka, sidhani, kwa sababu kumbuka kwamba mi naomba niongee ukweli, hizo media zimeanzishwa, lakini kuna mtu ambaye anatia hela, ni mwingine, yaani kuna investor. Sio kwamba ni kitu kibaya.
Hawamiliki media.
No, wanamiliki, they own yani hiyo kampuni ambayo inaanzishwa, limited company, they have own, wana shares, lakini wengi hawaongee kwamba they don't have majority shareholding kwa sababu kuna mtu ambaye ametia hela, lakini usidharau, sio kwamba yeye anakuja na equity, kwa sababu huyo mtu angekuwa anaweza kufanya mwenyewe, angefanya yeye kama yeye, but anamtumia msanii fulani kwa sababu anajua kwamba huyu nikimtumia it will be easier kuanzisha hii brand na kuipeleka mbele.
Wako na shares. Shareholders.
So we unakuja na hela, Mi nakuja na following na watu, umeelewa, na equity, brand equity. So it's a partnership. Kwa hiyo in Tanzania watu wanaongeaga kwamba lakini Kusaga ndo katia hapo hela, sawa, lakini angekuwa anaweza kufanya mwenyewe, si angefanya mwenyewe? Umeelewa? For example. So it's a partnership na mi nawasifu sana because you have to have succession, kwa sababu mziki huwezi kufanya milele. Every artist has a shelf life. Michael Jackson mwenyewe ilifika sehemu anatoa nyimbo tunaona tu kawaida, alishamaliza mwendo. You get it? So you have to have something baadaye that's going to be putting money in your pocket. So mi nawasifu sana, if not only the artist, kwamba investors wameona kwamba bwana, hawa watu tukiwatumia hawa biashara itaenda. So I hope I see more of it. So it's good for artists kwamba wanaona kwamba, oh, so we can do this, something that is a succession from just being a musician. Yeah.
Ukiangalia hizi media stations zinawapatia kweli support wasanii wa Tanzania, kwa sababu ukionekana wewe ni wa mrango huu, wewe team fulani, hautapata airplay kwenye station fulani.
Sasa huko unaenda pabaya.
Inawapatia full support?
Yani naomba nikwambie sasa kuhusu radio media za Bongo. Kila media na wasanii wake. Sasa hayo makundi, that is a big problem that we have, kwamba sawa zinaanzishwa radio stations nyingi nyingi, lakini sasa imefika sehemu sasa hivi, oh, ukifanya show ambayo imeandawa, unajua every media sasa hivi ina show festival zake, ukionekana huku huku wanaanza kukubania. So yani mi naonea huruma wasanii kwa sababu I don't know how they balance it. Zamani it was just two medias, ulikuwa unagombana na Clouds, ulikuwa unagombana na East Africa, lakini siku hizi utagombana na East Africa, EFM, utagombana na Clouds, utagombana na Wasafi, utagombana, ah, Jesus, I don't even know how they balance it. Lakini basically imefika sehemu you have to pick a side.
Okay.
Sasa that's the challenge that a lot of artists naona wanayo.
It is so sad. Kimziki una hela, inafahamika, una hela, una mfuko, uko sawa, uko power. Kuna watu fulani wakazungumza wakasema huenda maybe sometimes unazungumza kuhusu msanii fulani na wanakushinda kihela, hauna heshima. Kuna msanii ambaye Tanzania anakushinda kihela.
Wapo wengi tu, wapo wananishinda kihela. Mi sina hela nyingi bwana. Like, mi naongea tu kama mtu ambaye na experience, lakini kuna watu wanasema kwamba inakuuma kwa sababu wao wanapiga hela sawa. Mi nawaambia bwana, hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu kanipatia, mi namshukuru Mungu, umeelewa, naishi maisha yangu. Watoto wamesoma shule za bei mbaya, watoto wamesoma Hopak, watoto wamesoma DIA Tanzania, yani it's $60,000 per annum, umeelewa? Watoto wangu watoto university wamesoma nje, sawa. Sina hela, nasema kwa sababu wasanii mtu kama Nasibu ananizidi sijui mara ngapi, lakini hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenipa mi naridhika, naridhika nacho, na siongei kuhusu wasanii kwa sababu wananizidi hela. Watu wengi wanasema anakuzidi wewe maskini. Kuna maskini, lakini mi wakiitwa maskini sidhani kama mi nitakuwepo kwenye listi, lakini kwenye matajiri vile vile sipo. Uliza hilo hilo swali
Msanii tajiri sana Tanzania ni nani?
Kwa haraka haraka, Nasibu au wengi wanamfahamu kama Diamond Platnumz. It's not just about his music. Unajua yule his brand ameipeleka into so many other things. There's the media, there's the betting company, there's real estate. Alafu the another thing people don't know about him is ananunua nyumba utafikiri sisi tunavyonunua rab, yani Air Jordans. Yeah. So he's expanded into so many things.
Vile vile pia inasemekana ananunua ile gari ya inaitwa nini?
Royce.
Kuna gari fulani hivi ya Elon Musk zile.
Ah, zile Cybertruck. Ile inaweza kununua. Watanzania hawaamini just as hawakuamini kwamba eti amenunua ile Rolls Royce, wanasema kwamba sijui ni feki, alinunua Dubai nini na nini.
Mpaka leo jet haijawahi fika.
Listen, go online. That brother, before he did all of that, he just came from signing, I think it was over $4 million contract, distribution contract. Unajua it's all online. Umeelewa? It's all online. Sasa ile kama he signed a distribution deal for over, I think it was $4 5 million just before that. Why can't he be able to afford ka Rolls Royce? Kwa sababu kale ka Rolls Royce kama dola 600,000 Unaelewa? Mpaka kakae on the road, it's like he could have done that. Akanunua sijui the Escalade, sijui ni GMC, whatever. He could easily afford those. Lakini Watanzania, they just don't do their research. They're sometimes, yani watu wangu bwana, they're so thick.
Wavivu sana.
Well, they're thick. Do your research. Yeah, it was there. The company from South Africa that he signed the distribution deal, the pictures are there, the amount was stated. Sasa if he signed that deal, why couldn't he afford that car? Lakini Watanzania waliongea, "Ah, hilo gari ni bovu, Mwijaku mara oh, sijui gari lenye kila siku pancha."
Haitoki parking.
Yeah. So I think our most successful artist financially is Diamond.
Ni Diamond. Diamond. Kumekuwa na mswada ya kiki kwenye industry ya Tanzania. Tunaona wasanii wanadeti masuperstar wenzao.
Muhimu.
Muhimu kivipi?
Sasa that's part of the thing I was saying kwamba Kenyans need to learn how to do that. Umeelewa? Diamond kaanza na Wema Sepetu, akaja mpaka kwa Zari. Umeelewa? Of course I'm not saying kwamba alikuwa anafanya kama kiki, ni watu ambao alikuwa anawapenda, but he creates this thing. You get it? A lifestyle. You get it? Eh? A brand. He creates a brand that people aspire to. Kwa lugha chafu, yani ladies want to be with him, ladies want to do him, guys want to be him. You have to create that as a brand. Umenielewa? Ndo maana nasema it's not just about singing, it's not just about rapping. Ndo Wakenya wamebaki pale pale, tunajua Kiingereza, tunajua kuimba, tunajua kurap, but you don't know how to brand. Ndo maana narudia pale pale tena, you gotta know how to do it, and the most important part, lazima ujue kuifanya organically.
Organically.
Yeah.
Ukiangalia hii kiki ya Zuchu na Diamond, unajua kuna watu wanasema tu,
Ndo hivyo. We don't wako kwa
Msanii kama msanii kuweka mapenzi wazi sana sana, unajua kuweka vitu zako wazi sometimes ina advantage na disadvantage. Kibiashara kwako inakuletea mziki, lakini kwako unajua inamaanisha kwamba tumepata sasa Billnass, unajua wameenda tena wanaonyesha majumba, tunapata si wasanii wote wanachukua hii njia ya kuoneshana. Juma Jux, unajua kesho mnaachana, Harmonize anachora mpaka tattoo. Kwako ukiangalia inamaliza msanii, inamjenga msanii.
Kuna wasanii ambao wanaweza kuincorporate their personal life into their brand. Kuna wengine hawawezi. Mi siwezi. Mi naomba niseme ukweli, siwezi. It's a talent, by the way, in itself. Usifikiri it's easy. If it was easy, kila mtu angekuwa anaweza kufanya. Ndio maana hawa ambao wanafanya and they make it look organic, ndo hiyo talent ambayo naongelea, but not everybody can do it. Kwa hiyo wale ambao wanaweza, it's an advantage because it's not just about my music. Watu walikuwa wanafanya hivi vitu tangia zamani. Michael Jackson was about music, lakini watu walikuwa wanafuatilia sana maisha yake personal. Madonna, Gen Z sijui kama watawakumbuka hawa watu. It was not just about their music, it was also about their personal life. That's what created kama David Beckham, ilikuwa it wasn't just about football, lakini when you put together yeye na Victoria and their lives which were put out there, that's what created the brand, mpaka wao wakaweza kusasa kucapitalize on that, wakatengeneza vitu vingine vingi tu. So if you can and you can do it organically, do it, because from there sasa ndo wengine sasa mara media, mara perfume, mara karanga, umenielewa? They go capitalize on that.
On that. Mziki wa Tanzania pia vile vile imeweza kusaidiwa na Daktari Samia Mama Suluhu, Rais wa Muungano wa Tanzania. Vile vile kuna wasanii ambao wanahisi kwamba maybe walibaniwa sana kimziki pia. Kwa kweli ukiangalia mama amechangia zaidi, amewasaidia wasanii, ama vile vile tu kwa sababu tunaona wasanii wote siku zote wakiimba wanamsifu mama, wanasifu serikali.
That's Kila regime inakuja na vitu vyao, umeelewa? Hii regime supports music, umeelewa? Lakini kuna regime ambazo zilipita za like mtajiju hebu pambaneni. So this is a regime ambayo kusema kweli inakumbatia the music entertainment business. It's not just music, the entertainment business. So this is where a lot of people in the entertainment business, they take advantage of it because you have to capitalize on it. Ni kweli this regime really supports entertainment na tuna flourish sana, na kuna watu wengi ambao They're taking advantage of it, so they're capitalizing on it. So like kwa sababu regime inaweza kaja nyingine, their priorities are totally totally different. So ni kweli this kwa sasa hivi entertainment industry inatupiwa macho sana na the current regime, yeah.
Na Alright, shukran sana. Tukimalizia tu kwako, unaiangalia mziki ya Tanzania kwa miaka 5 itakuwa vipi?
Tutakuwa mbali wazee wakishaondoka hawa sasa hivi hawa, tutakuwa mbali sana na wanaondoka kwa sababu wameshamaliza mwendo. So there's new talent slowly. Unajua hata Marioo ni damu mpya. Yes, ni damu mpya. Sasa kuna wengine inabidi wajitokeze ambao watachukua mziki wetu sasa. Sio tu tutakuwa tunafanya vizuri East Africa, nataka waende kushindana na wale wa Nigeria, yeah, West Africans basically na South Africans wanakuja.
Wa Nigeria wanakuja
Sisi ambao tuko Tanzania na tunawaona underground bubbling under, tunawaona wale wakisha, yani unajua kuna mtu mi namtaja hapo kama Bichams, Tyla haoni ndani, haoni ndani, mi nakwambia.
Kivipi?
Not only can she sing, anajua kucheza, anapiga, anacheza piano, yani violin, piano, keyboard, electric guitar, acoustic guitar, bass guitar. Wewe fikiria yote hayo anafanya, lakini mpaka sasa hivi bado anapambana ili na yeye unajua hatoke, because she's really fighting sasa hivi ili na yeye atoke. Lakini ni mtu ambaye who has influence kama yule ambaye ana manage Tyla, angemchukua huyo hapa. Tyla haoni ndani, mi nakwambia kabisa.
Kabisa. Ungependa wazingatie nini? Kwa sababu unajua wakiamka tena watakuwa na zile issue za kiki, tushindane, nipe mkono, twende kwa mganga. Unajua fitna mingi kwenye industry.
Hizo haziishi brother. Hizo wengine wanasali, wengine wanaenda kwa waganga. Hiyo ya kiki tunaita branding. Unajua kiki mpaka ikubalike ni watu sio wajinga. Unajua kuna ile unafanya watu wanaona kabisa, ah, whatever man, umeelewa? Lakini when you do it properly, when your team knows what they're doing, sawa, it adds to the brand equity. Kwa hiyo Kenya wanaangalia kama kitu kibaya kwa sababu wasanii wengi wenyewe wakifanya it's so obvious kwamba this is it's planned. Unaelewa? Sisi watu wetu wanakupiga tukio, wewe mwenyewe you're like, ah, god damn. And it's organic. Yani hata kama unataka kusema kwamba it's planned, you're like, but damn. And that's where the talent, the team behind the artist wanahitaji kuwa na kipaji cha kutengeneza vitu ambavyo they're organic, because if it's not organic ndo kiki.
Ndio kiki sasa.
Yeah.
Mwaka unakwisha, wasanii bora kwako huu mwaka ni wasanii gani? Unaweza niwekea list yako hapo, wasanii ambao unasema huu mwaka kweli wamejaribu.
Anampa Marioo. Marioo Jux wamefanya vizuri. Nini? Hapana. Yaani mi nampa Marioo, Jux, Zuchu.
Hakuna mdada?
Zuchu bana ndo my favorite female artist.
Kuna watu ambao wanasema Zuchu angetoka Wasafi basi angekuwa Zuchu mwingine tofauti sana.
Why? Zuchu ni Zuchu. Zuchu ni Zuchu. She's being who she is. Tena
Amefocus kwa mapenzi, kiki, relationship.
What kiki?
Anajibishana na mashabiki online.
Sawa. That's her personality. Sio kwamba she's acting. That's who she is. Kuna mtu ambaye alikuwa anajua kugombana na wasanii kuliko Lady Jaydee. Lady Jaydee was the most difficult female artist ever. Yani yule ndo alikuwa Cardi B wetu. Kuna watu wengine they're not, you see, Zuchu is who she is. She's not faking. That's who she is. Umeelewa? And that's what makes her special. Umeelewa? Oh, sijui kuhusu mapenzi. Jamani, kwani anafanya, kwani Antena ni mapenzi? Wimbo aliotoa sasa hivi sio mapenzi. Anafanya genre, yani anafanya genre tofauti and she's very talented. Unajua kwa Kiswahili hamna msanii anajua kuandika na anamweza anamfikia Zuchu mpaka sasa hivi.
Zuchu. Mpaka sasa.
Mi naongea kabisa, hamna msanii wa kike anamweza Zuchu and she's so hard working. Umeelewa? Watu wanamchukia tu. Mwanzoni mbona walikuwa wanasema, oh, when she was a darling, sukari, sukari. Now that she's big, everybody's starting to hate on her. And you know what I like about her? She feeds off that shit.
All right.
But angalau mkimsifia ndo ata calm down, lakini mnavomtukana ndo kwanza she feeds off that shit and she will flourish. Yes.
As well, talking about performance, wasanii wengi wa East Africa sio wasanii ambao wanapiga live performance. Tumeona wengi sana ma auto tune, ma playback pale nyuma.
Sasa wasanii wetu hawa wa Bongo hawa live hawawezi.
Kwa nini hawawezi?
Kwa sababu they're entertainers, they're not musicians. There's a difference between an entertainer and a musician. They're good entertainers, but they're not musicians. Kwa hiyo mimi naongea kabisa hapa. Watu wanamsifia sana tena my fellow judge Salama anampenda sana Ali Kiba. Bado hata huyo bado. Naomba nikwambie mtu ambaye anaimba live sasa ambaye hapewi hata sifa, Barnaba.
Barnaba.
Hey, the best musicians that we have, musician male, ni Barnaba. Lakini do you hear anything? Hana kiki. Yaani yeye kitu ambacho kinamwangusha ni branding. Hayo mambo mengine ambayo tulikuwa tunaongea. Lakini kama unataka kuongea live kama live, hamna mtu anaimba live kama Barnaba. Hamna, no male artist can sing live kama yeye. Haya, turudi sasa kwenye females. Hamna mtu anapiga live kama Sarafina, mshindi wetu wa BSS. Piga live kwa sababu sisi BSS hamna playback. She came from that. Anapiga lakini wanamuimbisha playback. Umeona? Mtu mwingine Abby Chams anapiga live fresh kabisa. Lakini the people who can sing, who are musicians, are not the ones who are A-list artists. Diamond is our most financially most successful artist, but he's not our best singer. Ali Kiba, successful, he's not our best singer. Nani Harmonize hivyo hivyo, he's not our best singer.
Hopefully they learn from this exclusive interview with Master J. Shukran sana Master J. Tunaona December kutakuwa na wasanii kutokea Tanzania wana perform Kenya. Natumai watakuja na live band.
Good luck to them. Wakikutana na Sauti Sol, good luck to them. Au Bien tu, hata wagalagaza left, right and center. Yeah. That brother, wale wamezoea kuimba live. Umeelewa? Bien, yani Bien mweke Bien hapa afu chukua Diamond, chukua Ali Kiba, chukua sijui Harmonize. Hawamwezi. Hawamwezi. Yani atawagalagaza left, right center. Na kuna show bi aliwagalagaza, sitaki kuiongelea.
Kuna show vile vile pia Dar es Salaam hii weekendi. Bien atakuwa kule.
Atawagalagaza kama ni live.
Live performance.
Playback watamshinda.
Kukujulisha kwamba kutakuwa na Soulfest, na mwaka huu Soulfest inafanya tofauti sana. Wasanii wote ambao wanafanya Soulfest wanafanya live band. Kwako ungepatiwa Tanzania fursa waweze kuja kuona ujifunze. Sometimes wasanii wana kiburi sana. Unajua hawezi kuja kujifunza, hawezi enda show kama hawalipi kujifunza tu kimziki.
A-list hawezi kujifunza kwa sababu tayari wanajeuri kwamba we are the best. Hawezi kujifunza. They already believe they can sing, but can you imagine? They are delusional enough to think kwamba eti they are at par na mtu kama Bien.
So Bien ukimweka kwa mziki ya Tanzania amewashinda wote.
Wote. Live wote.
Live performance.
Kasoro Barnaba. Wote. Au yani mtu ambaye mi naweza nikamweka akashindana na yule ni Barnaba au Joel. He's a gospel. Sasa gospel singers wetu wanaenda toe to toe na your live singers. Because gospel hamna playback in Tanzania. It's live bands. Ndio maana msanii kama Joel yule nikimweka na Bien hapa, toe to toe.
Shukrani.
Spm Buzz.